Yes, mambo vipi? Septemba 16 Simba na Yanga wanakutana uwanjani kwenye Ngao ya Jamii na mechi inapigwa hii moja tu, maanake atakayeshinda anabeba kombe hapo hapo. Septemba 16. Kwa wale ambao hawajui Kiingereza, Septemba ni mwezi wa 9. Simba ngao nani, Simba Day ni tarehe 10. Maanake kisha Simba Day wanakaa siku 5, hata siku 5, siku ya 6 wanaingia kwenye game. Na hapa ndipo tutakuja kugundua nani alifanya pre-season iliyokuwa bora, nani amesajili wachezaji waliokuwa bora. Naamini siku zote tafsiri ya dabi ndio inakuja tafsiri ya usajili. Ukifungwa dabi basi usajili wako mbovu. Ukifungwa dabi usajili wako mbovu, ndio inajulikana siku zote. Yaani hata kama utashinda kwengine kote, kama hujamfunga mpinzani wako, na mimi niwaambie Simba, kama timu yenu mnataka mfanye vizuri, hakikisheni mnapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Bila hivyo Yanga akichukua kombe, na uhakika asilimia 100 msimu mtaanza vibaya na Yanga atarudia tena kubeba kombe. Makombe ya ligi atabeba. Kwa maana hiyo, kama Simba mnataka kufanya vizuri msimu huu ili washabiki wenu kidogo wapate nguvu, basi Ngao ya Jamii inawahusu. Lakini Yanga akichukua Ngao ya Jamii, basi shughuli yenu nadhani imeishia hapo. Na niseme ukweli, kikosi cha Yanga bado ni bora, cha Simba bado ni bora, walimu wote wazuri. Kimtizama Romain Folz katoka Mamelodi Sundowns, ni timu kubwa Afrika. Kafundisha wachezaji wakubwa wenye CV kubwa akina Mvala. Vipi? Septemba 16 Simba na Yanga wanakutana uwanjani kwenye Ngao ya Jamii na mechi inapigwa hii moja tu, maanake atakayeshinda anabeba kombe hapo hapo. Septemba 16. Kwa wale ambao hawajui Kiingereza, Septemba ni mwezi wa 9. Simba ngao nani, Simba Day ni tarehe 10. Maanake kisha Simba Day wanakaa siku 5, hata siku 5, siku ya 6 wanaingia kwenye game. Na hapa ndipo tutakuja kugundua nani alifanya pre-season iliyokuwa bora, nani amesajili wachezaji waliokuwa bora. Naamini siku zote tafsiri ya dabi ndio inakuja tafsiri ya usajili. Ukifungwa dabi basi usajili wako mbovu. Ukifungwa dabi usajili wako mbovu, ndio inajulikana siku zote. Yaani hata kama utashinda kwengine kote, kama hujamfunga mpinzani wako.